Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nataka kuwahakikishia ndugu zangu makamanda wa majeshi yote, majeshi haya yakishirikiana mtafanya miracles, na uwezo huo mnao. Majeshi yetu ni super, na ndiyo maana niwaombe makamanda wa jeshi la zimamoto, ninajua mmepitia kwenye changamoto nyingi, hasa katika ule mradi wa ajabu ambao mliufanya na kamishna jenerali aliyekuwepo nikamtoa. Ninashukuru mmefanya marekebisho ya kutosha, na ninafahamu palikuwa na mapendekezo ya makamishna kama wane hivi kuwateremsha cheo, wengine hata kuwafukuza. Nataka niseme, nimeangalia kwanza mnavyopendeza, nikawaangalia mlivyo na huruma na upendo mkubwa wa kuchapa kazi, na nyuso zenu zinanionyesha kwamba mmetubu. Nimewasamehe leo. Kwa hiyo Simwanza, wewe ulikuwa unaondoka, nimekusamehe. Na wengine sitaki kutaja majina hapa, lakini nafanya haya kwa unyenyekevu mkubwa na kwa kumwogopa Mungu. Sisi wote ni wadhambi. Unapomuona mtu anaonyesha dalili za kulipenti, msamaha ni lazima utoke. Hata aliyekuwa kamishina wenu simrudishi fire, lakini nitamtafutia kazi. Ameshaniomba msamaha mara nyingi. Niwaombe sana ndugu zangu wa jeshi hili la zimamoto, yaliyopita si ndwele, tuyasahau na tusiyarudie, tuyasahau na tusiyarudie. Fedha za bure katika kipindi changu ni mbaya, zitawaharibia maisha yenu. Na mimi hata ukaloge namna gani sibadiliki, kwa sababu ninataka hizi fedha za walipa kodi, watu maskini, zikalete impact na value for money ikaonekane. Kwa hiyo nasema kwa dhati, ndugu zangu makamanda wote ni wazuri sana, watu wa fire. Sasa tuanze kuganga mapya, tukachape kazi. Na mimi mtumishi wenu ninawapenda mno kuliko mnavyofikiria. Ninawathamini, ninawapenda. Na hili nasema kwa dhati, ninawapenda sana. Kachapeni kazi, mkamtangulize Mungu, mkaokoe maisha ya Watanzania, kwa sababu hilo ndiyo lengo kubwa. Na waokoaji ni watu wazuri. Fire au moto siku zote ni mbaya. Kuna moto wa milele ambao unakontroliwa na shetani, ninyi ndio mnakwenda kuuzima. Kwa hiyo ninyi ni kama malaika wa duniani wa kupambana na mioto. Sasa hawezi akawa mtu anayepambana na mioto akaenda kuwasha mioto kwa kuwaibia wananchi wanyonge, kwa kuweka mikataba ya ajabu. Kwa hiyo ninawaeleza kama ndugu zenu, kama kamanda wenu, ninawathamini. Yaliyopita si ndwele, sasa tukachape kazi. Zimamoto oye! Zimamoto oye! Mtabadilika ndugu zangu. Wangapi wanasema watabadilika kabisa? Basi Mungu akawasamehe, na mimi nimefurahi kubadilika kwenu. Mnafanya kazi nyingi, na kazi zenu saa nyingine zina kero nyingi. Mnaenda kuzima moto, mahali unapokwenda kuzima moto hakuna njia, lakini anayetukanwa ni zima moto. Sasa nitoe wito kwa viongozi wa manispaa, majiji, Pamoja na Wizara ya Ardhi, hakikisheni mnawaelimisha watu kila palipo na nyumba, kila palipo na jengo patengenezwe na njia ambayo itatumiwa na kikosi cha zimamoto, jeshi, kama patatokea hatari. Nitoe wito kwa Watanzania wote, ambapo kwa sasa tuko milioni 60. Kila tunapofanya makazi yoyote, lazima kitu cha kwanza tuweke kwenye programu zetu za maendeleo eneo ambapo magari ya wazimamoto yanaweza kupita. Lakini nitoe wito kwa wakurugenzi, na hasa nikianzia na jiji la Dodoma ambalo linajengwa vizuri sana. Option hiyo ni lazima iwe considered kwenye mipango miji yetu, ili isiwe chanzo cha kuwalaumu wafanyakazi wazuri wa jeshi la zimamoto wakati si dhambi zao. Kuna wagogo hapa eh. Lakini swala lingine kwenu makamanda, nimesema tumesameheana, ya nyuma tumeacha. Wekeni mikakati mizuri panapotokea moto au ajali yoyote. Usiende na gari tu ambalo halina maji ili uonyeshe tu kwamba gari la zimamoto lilifika. Tujiandae kweli, tukae standby kwa ajili ya kupambana na haya majanga. Wapo makamanda wa jeshi la zimamoto wamefanya kazi nzuri sana katika nchi hii. Mmeshiriki katika kuzima mioto mingi tu, na bahati nzuri taarifa zimetolewa hapa. Mmeokoa watu. Hata pale Morogoro mlishiriki kikamilifu katika kazi hiyo. Mafuriko ya Rukwa na Lindi mmeshiriki kikamilifu. Inawezekana watu wasitambue hiyo kazi nzuri mnayoifanya, lakini nataka kuwahakikishia Mungu anatambua kazi zenu mnazozifanya. Hata mimi mtumishi wenu ninatambua hizo kazi. Msikate tamaa, chapeni kazi mkimtanguliza Mungu katika kuokoa maisha ya wanadamu. Ndugu zangu, mumezungumza kuhusu hili jengo kwamba lina gharama ya bilioni 2.6. Sijaingia ndani, lakini kwa nje nimeliona ni zuri. Lakini mmeeleza changamoto inayowakabili ya makazi. Ninafahamu wenzenu wa uhamiaji na kamishna jenerali wa uhamiaji yuko hapa. Ni hivi karibuni walienda kukabidhiwa nyumba, na kwangu mimi majeshi yote yako sawa sawa. Kwa hiyo napenda niahidi hapa, kamishna jenerali, mumefanya kitu kizuri katu. Mmetafuta eneo ambapo mmesema mnaweza mkajenga makazi ya watu 80, si ndio? Familia 80. Leo wagogo hawa. Familia 80. Mimi lazima niwaunge mkono ili kusudi zile nyumba mzijenge haraka kwa force account. Na mimi naamini mtaweza mkijipanga vizuri. Kwa hiyo nitawapa bilioni 5.
Kaeni tu. Nitawapa bilioni 5, nitazitafuta. Hii serikali ni tajiri. Hatuwezi tukakosa bilioni 5. Kwa hiyo nitawatafutia bilioni 5, ikiwezekana ndani ya wiki moja. Ninyi mjipange. Mjipange, kama mnataka kuanza muanze hata kama ni kesho. Ili kusudi makamanda wangu hawa ambao nina uhakika hawatashiriki tena katika miradi ya ovyo ovyo. Hata sura zao zinanionyesha hivyo. Na kwa sababu wana hofu ya Mungu ndio maana huwa wanashiriki katika kuokoa mali na watu. Mkalisimamie hilo. Na kwa sababu viwanja vyenu viko maeneo ya Mitumba, na mimi ndiyo njia yangu hiyo ya kupita pita, nina uhakika progress ya nyumba hizo nitaziona mapema. Nimeona nifanye hivyo ndugu zangu kwa kutambua umuhimu wa jeshi hili. Saa nyingine huwa tunatendi kusahau majukumu yenu ambayo ni makubwa sana. Na saa nyingine tunawafanya ninyi mjione wanyonge wakati ninyi sio wanyonge. Ni majeshi kama yalivyo majeshi mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaahidi hizo bilioni 5 ndani ya wiki moja zitatolewa kwa ajili ya kushughulikia changamoto hizo mlizonazo. Nina uhakika mkijipanga vizuri mtazimaliza haraka hizo nyumba na familia zenu, najua si zote, lakini angalau zitaanza kupata makazi. Na kwa kutumia hiyo hiyo force account, nina uhakika mnaweza mkafanya makubwa. Ndugu zangu makamanda na watendaji wote, ni matumaini yangu katika kipindi hiki kifupi ambapo tumekaa wote, mtayazingatia hayo ambayo ninafikiri yanaweza yakasaidia kwenda mbele. Nataka kuwathibitishia tena, mimi kama kiongozi wenu niko pamoja na ninyi siku zote. Ninawapenda, ninawathamini na siku zote nitawasaidia. Kachapeni kazi, kazingatieni maadili na miiko ya kazi zenu, kawasaidieni Watanzania. Na kwa sababu makao makuu sasa yako Dodoma na wala hayatabadilika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.